Na mimi kama Toto nimesema sitaogopa, nitakueleza Khalwale, mimi niko na wewe hapa kwa hapa. Hata ni mwili mmeizika, mmezika mwili tayari. Mimi nilikuwa natakiwa ni fly niende South Africa, I look for the best pathologist akuje tufanye tuangalie hiyo mwili vizuri. Na mimi niko tayari, tutapambana hata kama ni kutoa hiyo mwili katika kaburi, tutaitoa turudishe mochari, tupate ukweli ya huyo mtu mwenye amekufa. Kwa sababu nisema hivyo, wewe mwenyewe ulikuja katika mochari, ulibebana na pathologist Oduor. Pathologist unatembea naye ukimguide vile iko, DCI wote umetembea na wao, umetembea na DCI wote, wewe ndio unawaguide vile watatembea kila mahali na vile watafanya kila kazi. So mimi sijaridhishwa kwanza na hii kazi ya DCI. Naona DCI wa Malinya umekuwa naye kila saa uko hapa kwa hapa kwa hapa. Naomba kabisa DCI wa Malinya usidanganywe na Khalwale, utoe ripoti ambayo sio ukweli, sababu mimi kama Toto, ile ng'ombe ambayo iliuliwa, wale watetezi wa wanyama tunataka kwamba hii ng'ombe ihakikishwe, tujue iliuliwa kwa sababu gani, iliuliwa kinyama namna hiyo. Kitu ya pili, pembe hii ng'ombe iko wapi katika investigation? Kwa sababu nasikia kuna pembe ilichukuliwa ng'ombe ingine ambayo sio hiyo ikatupwa kule Malinya. Na sitachoka kusema kwamba na sichoki kwa kusema kwamba na lazima nitatetea haki ya ule marehemu. Nilisema marehemu mimi ananiita mjomba. Na Khalwale usichukulie kitu ni rahisi. Na watu wamekuwa kwa matanga yule kijana wameona. Khalwale hata nyumba pekee yake hapo amejengea mfanyakazi wake. Mfanyakazi wake nguo amevaa ni tambara. Na miaka 20 amefanya na wewe. Usijue Khalwale anaambia watu atasaidia nani. Na mimi kwa kweli kabisa hata ujaribu vile unafanya hutawezana na mimi. Haya, nitakuja kwa jana nimemwona Khalwale ameenda kwa media. Amesema anapeleka Toto kotini. Mimi nitakwambia Khalwale, mimi koti siogopi, makesi nimeona na hata ukitaka unipeleke Hague, ukitaka unipeleke Supreme Court, ukitaka unipeleke mahali unataka kwenda. Na mimi nitasimama kwa haki. Unajaribu kuongea hivi ndio uweze kuhepa kwamba wewe ni criminal. Wewe ndio unatakiwa upelekwe kotini kwa mada. Unaambia Toto polisi washike. Toto atashika Toto na makosa gani? Toto kwenda kuripoti niko na OB number na kuwa na makosa gani? Na mimi nakwambia Khalwale, tisha watu wengine. Mimi hapana wala tunatishaga, na mimi niko tayari kwa mapambano. Wewe enda court unataka, chukua mawakili unataka wote, hata ukitaka kuchukua enda chukua kile mahali unataka. Na nataka kuambia mawakili wa Kenya kwamba kesi kama hii ya Khalwale anasema anatafuta mawakili, anasema ndio natafuta wakili Nairobi. Kakamega kuna mawakili wangapi? Unaona? So mimi nitakwambia Khalwale, mimi siogopi kitu unasema kotini, file kesi yako kama unatafuta njia utatafuta kwa Toto pesa, wewe kuja tu, Toto yako na pesa. Kama wewe utaona unatafuta pesa uko na njaa, ukinishinda nikulipe. Na nikikushinda pia utanilipa. Na mimi nakuhakikishia hakuna kesi utakuwa naye kwangu. Na mimi nimeona umeita media kila mara unawaambia kwamba Toto nampeleka kotini, bibi yangu atampeleka kotini, watoto wangu watampeleka kotini. Hata mkiangalia wale mabibi katika picha, mliona vizuri, hawakuwa na furaha sana. Hawakuwa na furaha na sababu yake mimi najua. Kwa sababu tayari ule mpenzi wao ndio Khalwale amenyonga. Kwa hivyo mimi sitaogopa kusema kwamba Khalwale ndiye aliua huyo mfanyakazi, na mimi ninasema polisi, hata mkificha Khalwale, Khalwale nakuhakikishia kwa nyumba yako siku 5 haitapita, huyu marehemu atakunyorosha hata viboko kitanda ukilala, kwa sababu usifikirie utatumia pesa kwa kudanganya watu, hiyo pesa yako kidogo. Hata niliona ameweka mtu pale anasema Toto ni wakilishi wa Toto. Mimi hata mtu hata sikuongea naye, hata nimeona ni daktari hapa General Hospital. Yeye ameenda kuchukua watu ya kwao wote, anasema Toto ametuma mtu. Mimi hata wakati hii shughuli inafanywa nilishangaa sana kustukia tu kwamba huyu daktari anakuja. Tena ajabu ni kwamba huyu daktari wanasema ni government pathologist. Anakuja anatuambia kwamba huyu amekufa alidungwa na blunt object like of an animal. Unaona? Hakusema ati blunt object of hiyo ng'ombe yake inaitwa namna gani? Inyasio. Unaona? Ama kusema of a bull. Unaona? So mimi nashindwa huyu pathologist hata kama ndo anasema government pathologist hayuko qualified. Hayuko qualified kwa sababu kama anaweza tembeaje na criminal alafu report yake tayari hata hajamaliza kufanya report, dakika 2 ametoka na Khalwale, amesimama na Khalwale, anaanza kusema kwamba huyu aliuliwa na blunt object like it look like a animal, not a bull, not a cow. Unaona? So mimi nashangaa sana kwa sababu huyo pathologist hata mimi kwangu nimemdharau sana. Nilikuwa nasikia jina yake kama iko juu, then Kenya kama kuna pathologist kama hawa, then Kenya iko na shida kubwa. Kenya na shida kubwa. Mimi wakati nilisikia jina yake nikajua jina kubwa kwamba kumbe hakuna kitu. So Wakenya tutaumia zaidi. So hii lazima watu wajiulize maswali. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu anaweza tumika. Ukiniangalia vizuri mimi ni mtu wa njaa. Unaona? Na mimi si hakuna kitu nimesimama. Mimi sio mtu wa kutumika from today, jua mimi sio mtu wa kutumika. Au hata huyo governor anaweza kuja kwangu niambie nina njaa. Lakini siwezi kwenda kwako kumwambia niko na njaa. Unaona? So mimi siwezi kutumika na mimi nasimamia haki. Na haki yangu ni kwamba tupate ukweli ya hiyo mwili iliuliwa namna gani. Tunang'ang'ana, tunataka pia sisi tupate sheria, tung'ang'ane tupate orders, Za kufufua huyo mwili, tutoe pathologist kutoka South Africa. Tumejaribu communicate na nimesemekana niende huko, nataka nipange nipande ndege na niende nihakikishe tu pathologist ambaye atatusaidia akuje aangalie mwili. Ile report atatupatia tutaridhika, kwa sababu huyo atakuwa kama Wakenya ambao wako corrupt, Wakenya hao wanatumika, wanapatiwa pesa, haki haifanyiki. Na mnakumbuka Khalwale amesema kwamba alikuwa anasema Toto anaabudu mashetani. Nafikiri mlikuwa mnasikia mara mingi. Kuna wakati gari yangu ilipata ajali, aliongea matope mingi sana, mimi sikumpeleka kotini. Rais wetu wa Kenya saa hizi Khalwale alienda kwa matanga ya Jacob Juma akasema mtu aliyeua Jacob Juma ni nani? Ruto. Unaona, amekuja tena akasema juzi Khwisero, akaenda akasema wakati ya matanga ya ule mbunge anaitwa nani? Seka Miradi, akasema Seka Miradi ameua, mbona hajapelekwa kotini? So pia kuna sheria na kuna mikakati. Mimi nawahakikishia kama tuko hapa, tutatumia kila mbinu. Hiyo mwili utafufukuliwa, tutapeleka mochari na tulete huyo pathologist ambaye tutakuwa tumepata haki. Kama atasema kwamba Nasio ndio iligonga huyu mtoto, tutakubali. Na akisema kwamba kuna hiyo blunt object ilikuwa kama ni rungu, sababu ukienda kwa Khalwale kwa boma utapata kwamba Khalwale kwake ameweka pembe kubwa kubwa zile zimekauka huko juu. Tutajuaje hiyo pembe ndio ilidunga huyu wakati ameua akadunga? Tutajuaje kama hii mwili ilibebwa ikatupwa kwa ng'ombe kama ashakufa? Na tena maswali mengine niko naye kali ni hii. Hii mwili polisi wakikuja, na polisi pia watuambie ukweli, kwa sababu hii mwili wakati wa polisi wakikuja walipata Khalwale imejaa matope na Khalwale ameiosha. Unawezaje kwa exhibit kama hiyo, unaendaje kuosha ng'ombe? Unaendaje kuosha mwili kabla polisi wakuje? Haya, unaendaje kuua ng'ombe kabla? Na ng'ombe ndio part of the evidence ya hiyo kesi. Mimi yote nitashughulikia sababu nimesema mimi nimekwambia natafuta njia yote tuweze kufukua huyo mwili na tuhakikishe tumeita pathologist atupatie report mzuri. Hii.